Hizi ni njia ya kuelekea motoni au uzima wa milele, lakini sisi tuliomkubali kumpokea Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tutaenda kumlaki, tutaenda kumuona, tutaruka pamoja naye. Lakini wewe ambaye umekataa hii injili inavyohubiriwa, Biblia yangu inaniambia kwamba utaenda kwenye ziwa liwakalo moto milele. Kuna watu wanajidanganya, wanasema ya kwamba watatuombea walioko duniani. Wakande kumwambie hakuna anaweza kukuombea ukaende kwenye uzima wa milele. Hakuna dini yako inaweza ikakusaidia ikakupeleka kwenye uzima wa milele isipokuwa tu kumkiri na kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu sema amina.
Amen.
Hebu sema amina.
Amen.
Nataka nikwambie, kuna wengine wanajidanganya, nasema oh, sijui nani atatuombea. Hata kama angekuwa ni mchungaji na cheo kikubwa, hawezi akakuombea maisha yako, hawezi kabisa. Kwa sababu gani? Biblia yangu inaniambia kwamba kila mwanadamu amewekewa kuishi mara moja, baada ya hapo ni kifo na baada ya hapo ni hukumu. Kwa hiyo ni nini ambacho kinatupasa ukiwa duniani? Mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wacha kutenda mabaya, anza kutenda mema, wacha ukahaba, mkubali Yesu. Wapo watu wengi waliokuwa makahaba, lakini Yesu aliwabadilisha, alibadilisha historia zao, aliwabadilisha wakawa ni wachungaji, wakawa ni wainjilisti, wakawa ni waimbaji.
Amen.
Hata wewe Yesu anaweza kukubadilisha, hata wewe Yesu anaweza kukutoa, hata kama wewe ni mlevi, Yesu anaweza kukubadilisha, akabadilisha historia yako. Sikiliza nikwambie, hata kisayansi tu, ukiwa unakunywa pombe unamaliza ini lako, unaliunguza ini lako, wewe unayapunguza maisha yako. Kwa nini upunguze maisha yako kwa kunywa pombe? Sisi tunamkubali Yesu, ndio maana tunaruka naye, ndio maana tunafurahi naye, kwa sababu ametuokoa, ametuponya. Sikiliza nikwambie, yamkini wewe unavuta sigara, sigara inaharibu figo yako, na ndio maana hizi inaitwa habari njema. Hizi ni habari njema za mwanaume yeye aliyekubali kutoa maisha yake.
Habari njema. Amen.
Kwa nini ukae kwenye utumwa?
Amen.
Kwa nini ukae kwenye dhambi? Kwa nini ukae kwenye mateso? Sikiliza rafiki yangu nikwambie, usikubali kukaa kwenye mateso. Oh, pokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Ninataka nikuambie jambo moja, hata kama wewe unajiona ni malaya, wewe ambaye unalala na wanawake wengi, nataka nikuambie kisayansi imekuwa utafiti umefanyika ya kwamba ukilala na mwanamke unapunguza siku zako za kuishi. Oh, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu sema amina.
Amen.
Ndio maana nyakati hizi tunaona vijana wanakufa wakiwa wadogo kwa sababu wameyawaia mambo. Hebu sema amina.
Amina.
Hebu sema amina.
Amina.
Sikiliza mtu wa Bwana, Yesu alikuja ulimwenguni ili wanadamu waishi maisha ya furaha, ili wanadamu waishi maisha ya shangwe. Lakini yupo shetani ambaye alikuja kulibadilisha kusudi la mwanadamu ili aishi kwenye dhambi, ili aishi kwenye mateso, ili aishi kwenye namna nyingi ya kuabudu miungu, ya kuabudu sanamu, ya kufanya uasherati, ya kufanya namna yote. Na ndio maana kikao kilikaliwa mbinguni ya kwamba tutamwokoza mwanadamu aliyo katika hali ya mateso. Akajitokeza mwanaume mmoja anayeitwa Yesu Kristo. Yeye akakubali kutoa uhai wake, akakubali kutoa mwili wake ili akupokee wewe mama, ili akupokee wewe kijana.
Amen.
Na ndio maana ukimpokea Yesu atabadilisha maisha yako. Ukimpokea Yesu, wewe uliyekuwa kahaba hautaitwa kahaba tena. Wewe uliyekuwa mzinzi hautaitwa mzinzi tena. Wewe uliyekuwa mlevi hautaitwa mlevi tena. Kwa sababu gani? Amebadilisha historia, amebadilisha maisha yako, amebadilisha mwenendo wako.
Amen. Amen.
Sisi ametubadilisha, na ndio maana wana wa Iduda tukasema tunakuja.
Yes.
Ili tuwaambie watu wa Buya ya kwamba Yesu anatupenda. Ni pendo la namna gani ambalo Yesu alijitoa akaja kwetu. Sikiliza nikwambie baba, nataka niwaambie watu wa mahali hapo wanashangaza, walivyosikiliza nyimbo, wamesikiliza nyimbo zilizoisha wakaenda. Nataka nikwambie nyimbo ni sawasawa na mboga tu. Sio unaweza ukala mboga pasipo ugali, unakula ugali umejificha kwenye kona. Njoo umpokee Yesu. Yesu ndio ugali, neno ndio uzima, neno ndio kila kitu. Usiogope wala hatuui wala mzungu, lakini ukimkubali Yesu atabadilisha historia yako, atabadilisha maisha yako. Hata ukiwa ni mgonjwa hautakuwa mgonjwa tena. Hata kama unateseka kwenye dhambi hautateseka tena, hautakuwa hivyo ulivyokuwa, kwa sababu Yesu amebeba historia za watu na amebadilisha historia za watu. Wale ambao walikuwa wanaonekana ni walevi, Yesu aliwabadilisha. Wale ambao walikuwa ni walevi, Yesu aliwabadilisha. Wale ambao walikuwa ni makahaba, Yesu aliwabadilisha. Hata wewe ni zamu yako, ni wakati wako sasa, ni zamu yako sasa jioni ya leo, ni zamu yako jioni ya leo kumpokea Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili usiendelee kuteseka katika dhambi, ili usiendelee kuteseka katika ukahaba, ili usiendelee kuteseka kwenye maisha yako, ili usiendelee kuteseka kwenye namna yoyote ambayo wewe unasema mimi niko tayari kumpokea Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi niachane na ulevi, mimi niachane na mambo hayo, mimi niachane na ukahaba. Wewe unasema niko tayari kumpokea Yesu Kristo. Unaweza ukanyosha mkono wako mahali ulipo. Biblia yangu inaniambia kwamba ukinikataa mbele ya marafiki zako, na mimi nitakukataa mbele ya kiti cha enzi cha mwanaume Yesu. Ukimkataa Yesu Kristo ukiwa hapa duniani, na yeye anakukataa akasema sikujui wala sikutambui, nenda zako wala usiogope. Nyosha mkono wako ulipo ili tukuombee. Ni wakati wa maombi sasa, ili nikuombee jioni ya leo. Wewe ambao unasema unataka umpokee Yesu awe Bwana na maisha yako, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu mama, nyosha mkono wako juu. Wewe ambao unasema mimi sitaki niendelee kukaa kwenye dhambi, sitaki niendelee kukaa kwenye mateso, nataka nimpokee Yesu, nyosha mkono wako juu. Yes, nyosha mkono wako juu. Yes mama, unanyosha. Okay, thank you. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Sikiliza nikwambie, hizi ni sauti za upole. Hauwezi jua nini baadaye kitakukuta, na huwezi jua nini baadaye kitatokea. Kwa hiyo ni sauti ya upole mno ambayo inakuja kwako, inatamani umpokee Yesu. Haya, wale ambao wanasema tunatamani kuombewa, ni wakati wako. Sisi tupo kwa ajili ya yote. Unasema mimi ni mgonjwa na nateseka na magonjwa, ni wakati wako. Unaweza ukaja mbele pia tukakuombea. Wewe ambaye ni mgonjwa, haya, niombe basi. Nataka niombe na yeyote aliyepo mahali hapa. Kabla sijaomba, naomba funika macho yako mahali ulipo na nyosha mikono yako juu kwa kumtii Yesu Kristo. Unaweza ukanyanyua mikono yako mahali ulipo na ukanifuatisha haya maneno ninayoenda kuyatamka. Kama wewe ambaye upo mahali hapa na umesikiliza, unaweza ukanyosha mikono yako na ukanifuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa upendo.